Tukiwa tuko maeneo ya ubarizi kwenye bahari ya Hindi, lakini pia pembeni yetu tunakuwa tunabarizi tukiwa na kitabu chetu cha Mwana as ambassador, mwanafamilia kabisa mkubwa. Natembea popote pale nikiwa na kitabu changu cha Mwana. This is Mwana book, you know. You can see it. This is Mwana book kwenye maeneo fulani ya bahari ya Hindi, Tanzania, Dar es Salaam. As you can see, mahewa na barizi fulani hivi na Mwana. Tari wewe. Bwana Kejizo Okusaini.
Yeah.
Bwana, maneno mawili kwenye kitabu cha Mwana hapa. Maneno mawili kwenye kitabu cha dada yetu Mwana.
Eh bwana,
Unamwambiaje?
appreciate sana my sister.
Mzigo.
Unajua kitu fulani unique sana.
Anaweza.
Unajua kwa madada fulani ambao wa KTZ wengi sana wavivu wa kufikiria, wabovu wa fikra.
Unique, yeah. Kufikiria ya mabovu Afrika.
Kwa hiyo amefanya kitu kidogo cha tofauti ambacho mtu kinaweza kikamconvince.
Na ni mfano wa kuigwa na kwa wadada, lakini pia kwa kila mtu ambaye anafikiria mbele zaidi, ana focus mbele, ana vision au vipi?
Yep. Yeah. Unajua ehe. Sasa unajua watu kama hawa ni kupata umaarufu inakuwaga, yani inakuwaga ngumu sana, sababu watu wengi yani wanapenda kuwasupport wale watu ambao wanafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo haviwezi kusaidia jamii.
Wanawajua vya ajabu ajabu, lakini mtu kama huyu, alafu huyu Jackline Waziri dada yetu, sawa, ni kutoka Tanga.
Ehe.
Alafu pia kitu kikubwa zaidi ambacho nimekipenda, amefanya kitu cha tofauti kama unavyosema, lakini kuna haja ya kumtengenezea jina kubwa sana, ajengewe sanamu lake hapa Tanzania.
Of course iko hivyo mzee.
Sanamu! Ajengewe sanamu jamani, ajengewe sanamu. Eh bwana, ajengewe sanamu lake huku baharini, kwenye bahari ya Hindi.
Kabisa. Huyo ni malkia.
Malkia wetu ajengewe sanamu kwenye bahari ya Hindi.
Huyo inabidi kwangu tumpe eka 1000 za nanasi.
Na kule kwenu Kiwangwa.
Inabidi huyu tumpe eka 1000 za nanasi kule kwa mjomba Jakaya.
Kiwangwa kule.